Moja kati ya kitu ambacho kinanifanya nipende sana movie alizocheza ama anazocheza actor Liam Neeson, jinsi ambavyo story ya hizo movie zilivyo, zinakuwa ni story ambazo hata kama si mpenzi sana wa movie, basi trust me, lazima story yake itakubeba. Na hii ni movie inaitwa The Marksman, movie mpya ambayo Liam amecheza kama former marine anaitwa Jimmy Hansen. Kitu ambacho nataka nikwambie kuhusu The Marksman, kwanza ni story nzima ya movie, lakini pia kuelewa concept ya movie kwamba The Marksman inataka kutuambia nini, kisha nitakwambia ni nini ambacho nimekipenda zaidi kwenye hii movie. Karibu sana, mimi naitwa Snash na hii ndio ile time ya kukupa madini kutoka movie. Karibu nikwambie kuhusu The Marksman. Hashtag ni ile ile tunasema movies inSwahili. Naomba usisahau sana kusubscribe kwenye YouTube channel yangu.
I don't scare easy.
Heaven knows I've seen darkness
Who's the best dog in the world?
and I've seen.
Story ya The Marksman inaongelea maisha ya Jimmy Hansen ambaye ni former marine, yani mwanajeshi mstaafu wa majini. Ni Marekani anaishi Arizona, mpakani mwa Mexico na Marekani. Maisha ya Jimmy ni ya peke yake, ni yeye na mbwa wake. Ila siku moja wakati yupo safarini akitembea na gari yake, aliwaona mama na mtoto wake ambao wamevuka mpakani kutoka Mexico na kuingia Marekani, tena kwa kupenya kwenye fensi. Mama ambaye anaitwa Rosa na mtoto wake wa kiume anaitwa Miguel walivuka mpakani kuingia Marekani kwa sababu walikuwa wanakimbizwa na kundi moja la magaidi wauza unga kutoka Mexico. Lakini baada ya kukutana na Jimmy walisimama na kuomba msaada. Ghafla wakati maongezi yao yanaendelea, wale magaidi wakafika pale mpakani, wakamwomba Jimmy awape mama na yule mtoto. Kwa bahati mbaya Jimmy akakataa. Baada ya kukataa ikabidi warushiane risasi kati ya Jimmy na wale magaidi. Lakini kwa bahati mbaya Jimmy akamuua mmoja wa wale magaidi, na huku bahati mbaya Rosie alipatwa na risasi tumboni iliyopelekea kifo chake. Lakini kabla ya kukata roho alimwomba sana Jimmy amwangalie yule mtoto, akamwachia address ampeleke Chicago, kuna ndugu zake huko. Jimmy ikabidi avae jukumu la kumlinda Miguel na kumsafirisha hadi Chicago. Ubaya ni kwamba wale jamaa wakavuka mpaka na kuingia Marekani kwa nguvu, kwa nia ya kumpata yule mtoto, lakini pia kwa nia ya kumuua Jimmy, kwa sababu yule ambaye Jimmy alimpiga risasi ni kaka wa huyo kiongozi wao. Sasa kwa nini Miguel na mama yake walikuwa wanakimbizwa na hao jamaa? Ni swali ambalo hata Jimmy alitaka kupata majibu kutoka kwa yule dogo. Miguel alimpa jibu ya kwamba mjomba wake alikuwa anafanya kazi na hao jamaa, ila kuna kitu ambacho alizinguana nao. Ikabidi amwambie Rosa amchukue mtoto kisha achukue hela wakimbie. Wakati Rosa anafariki alikuwa na mfuko ambao una dola nyingi sana. Ubaya ni kwamba hadi movie inaisha hazikujulikana zile hela ni kiasi gani.
This kid didn't bring any of this on himself. He just needs someone to give him a chance.
Na hiyo ni story ambayo nimekupa kwa ufupi tu kuhusu The Marksman. Lakini kuhusu concept ya The Marksman kwamba inataka kusema nini kwa audience, ni kujaribu kuongelea maisha halisi ya Mexico, jinsi ambavyo watoto wanaishi, hawana choice kwenye maisha yao. Huwezi kuchagua unataka kuwa nani ama unataka kufanya nini. Yaani ukimess up kidogo tu moja kwa moja unaenda kujumuika na cartel, wale wauza unga. Ukiangalia movie utaelewa Miguel kwake ilikuwa ni kama bahati tu kukutana na Jimmy na yale mambo ambayo yalimtokea, lakini kama angefanikiwa kuchukuliwa na wale jamaa na kurudi Mexico, Miguel alikuwa hana tena choice kwenye maisha yake. Na kwenye upande kwamba nimependa kitu gani, kitu ambacho nimekipenda zaidi kwenye hii movie ni kama utakuwa umeangalia kwa makini utaelewa kwamba wamejaribu kwa kiasi kikubwa sana kuonyesha uhalisia wa maisha ya mtoto wa Mexico, ni jinsi gani vitu vingi kwao ni vitu vya kawaida. Kama umeangalia ama utaangalia vizuri movie ni kwamba Miguel amempoteza mama yake, lakini pia ajui anapoenda akiwa na mtu ambaye hamfahamu kwa undani, ila bado alikuwa ni jasiri. Yani hata kule kupotelewa na mama yake wala haikumuumiza kwa ukubwa huo. Kwa hiyo kitu ambacho wanataka kutuambia ambacho mimi nimekipenda ni kwamba yani ukimwangalia jinsi ambavyo yule mtoto amecheza, amebeba uhusika kabisa wa mtoto wa Mexico ambaye anaishi katika maisha ya wale makata. Yani ni mtoto fulani ambaye jasiri, mama yake ndiyo amefariki, yupo katika maisha ambaye hajui anakwenda wapi, je atafika salama, kuna watu wanawawinda. Hakuna sehemu ambayo utamwona amelia wala kusononeka. Sehemu ambayo amelia ni pale tu baada ya kuwa mama yake amefariki. Baada ya hapo aliendelea kusimama imara kabisa. Kwa hiyo ni jinsi gani mtoto wa Mexico anaishi.
I come here to take the woman and the boy.
I was in the Marine Corps, so I suggest y'all turn around and adios.
I'm a soldier too. My orders are to take them back with me.
E bwana, hakikisha tayari umesubscribe kwenye YouTube channel yangu ili kuwa wa kwanza kila siku kupokea notification ya habari zangu. Mimi naitwa Snash. Check na mimi kwenye Instagram na TikTok @snashtz. Usisahau Twitter nipo pia natumia snashtz_.